Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen.
Tuanze ibada yetu hii, ibada ya siku ya Bwana ya 19 baada ya utatu, na tuianze katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi inayotuongoza siku ya leo ni Zaburi 136. Zaburi 136 mstari ni ule wa 21 hadi ule wa 26. Zaburi 136 mstari ni ule wa 21 hadi ule wa 26, na tutasoma wote kwa pamoja. Tusome kwa pamoja. Akaitoa nchi yao iwe urithi, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Urithi wa Israeli mtumishi wake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Aliyetukumbuka katika unyonge wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akatuokoa na watesi wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kila chenye mwili akakipa chakula chake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa mbinguni, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Amen. Wakristo tukae, nakaribisha waimbaji wa msifu Mungu. Karibuni waimbaji.
Ni jambo la maarifa tele, bali kunyenyekea.
Pili ambalo tunapata katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 18 mstari ni ule wa 35 hadi ule wa 43.
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Amen. Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano akipita, aliuliza kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze. Lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, Ee mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu, na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Hili ndilo neno la Mungu.
Ninakupenda Yesu, usiyelala. Ninakupenda Yesu, usiyelala. Ninakupenda Baba, usiyelala.
Sadaka. Haleluya. Mataifa yote yatakusanyika wapi? Mataifa yote
Roho adui atakaa mbele asipate nafasi, yasipate nafasi katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Naomba uketi. Haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Na mimi ni ndugu yako niliyeko mbele yenu asubuhi ya leo. Ninatambua uwepo wako, ninaheshimu uwepo wako. Wewe ni mtu wa thamani. Mbingu zinakuheshimu, ardhi inakuheshimu, anga inakuheshimu, hali ya hewa inakuheshimu. Geukia jirani yako, ambia karibu katika nyumba ya Mungu na ujipe raha mwenyewe. Mbona umwangalie? Mmegombana jana eh? Utajua hujui. Mwangalie vizuri. Kama mlikutana jana kwenye nani, kwenye sufuria, wengine kwenye chungu, ndio hivyo hivyo. Mkipikwa mtaiva pamoja. Hello? Geukia jirani yako, mwambie jipange sawa sawa. Ambie hatuna mji wa kudumu hapa. Lazima tung'ooke. Kuna mambo kwa angalia chini. Hello? Yaani ukiona tu mtu haongei, anahusika. Yaani kama haongei, mwangalie tena. Mwangalie jirani yako. Mimi usiniangalie, mwangalie jirani yako. Ambia karibu. Amen. Andika sasa kama unaandika vita vya mtu kiroho. Andika. Vita vya mtu kiroho. Vita vya mtu kiroho. Na unajua kabisa kama kuna watu wanapita mahali fulani, lakini lengo la shetani ni nini? Ni kuhakikisha kwamba kile ambacho Mungu amekusudia rohoni mwako usipate, lakini Mungu amekusudia upate. Amen. Hata kama mashetani na manyoka na nani na vibwengu na viboboli na nani na nzi na kila kitu, lazima watakuachia katika jina la Yesu. Haya, mimi naishia semina leo. Naona hamjapenda semina tuendelee, lakini wageni lazima waondoke. Nitafanya ya mara mwisho wageni waondoke. Wangapi wanapenda tuendelee? Baba nani hapendi pale? Baba nani? Baba nani? Huyo hapo. Huyu. Hello. Mwambie eh. Mwambie tutaweka kambi hapa. Haleluya. Tusome kitabu cha Ufunuo 12:7. Kitabu cha Ufunuo 12:7. Biblia inasema kitabu cha Ufunuo 12:7, wacha tusome. Ni mchungaji mwache asome Biblia yake. Ufunuo 12:7, tufungue wote. Nataka nisikilize vitabu vyenu vikishatulia kupiga piga kelele ndio tuendelee. Tumepata wote? Haya, tuangalie. Anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Narudia tena, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Maanake joka ana malaika, lakini pia Mikaeli ana malaika. I repeat again. Joka ni Shetani, ana malaika. Mikaeli mwenyewe ni malaika, lakini ana malaika wadogo anaowasaidia. Haleluya. Sasa kabla tuende kwenye hili somo letu ama kwenye hili andiko, kuelezea hili andiko, anasema vita vya mtu kiroho. Kwa nini vikaitwa vita vya mtu kiroho?
Hivi unafikiri shetani anakupiga kwa sababu uko na sura nzuri, ama anakupiga kwa sababu uko na mali nyingi, ama anakupiga kwa sababu wewe ni mtu bora kuliko watu wengine? No, thank you. Shetani anakupiga kwa sababu ya kitu kimoja. Shetani anakupiga kwa sababu ya kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Geukia jirani yako, mwambie Mungu haji kutimiliza wito wako, anakuja kutimiliza wito wake ndani yako. Mbona mtu mwingine amwambie hivyo? Ama una wito upande wa pili? Geukia vizuri, mwambie Mungu haji kutimiliza wito wako, anakuja kutimiliza wito wake ndani yako. Wazungu wanasema never God come to qualify your calling unless he came to qualify his calling inside of you. Mungu haji kutimiliza wito wako. Kwa hiyo kama wewe unajitahidi kabisa ili wito wako wa duniani utimie, no thank you. Mungu amekupa kuwa mfanyabiashara. Sasa akija anatimiliza huo wito wake ndani yako wa kufanya biashara. Mungu akija akikutazama anaona wewe ni mwalimu, anaangalia wito wake wa ualimu alioweka ndani yako, anakuja kutimiliza huo wito wake alioweka ndani yako. Sema amina. Akikuangalia huwa sio mtu mwenye maono madogo madogo, anaona mtu mwenye maono makubwa ya kusaidia taifa la Tanzania, nje ya taifa la Tanzania. Anatimiliza huo wito wako uliokuwa nao. Na ndio maana Yusufu hakufa mpaka maono yametimia. Nisaidie kusema amina. Kwa hiyo kama wewe ni mama wa nyumbani, jitahidi kuutunza mama wako, maana Mungu amekuheshimu ukaitwa mama. Hello? Si kama wengine sio mama. Na si kama wengine hawakustahili kuitwa mama, lakini wamekataa majukumu ya kuitwa mama. Sasa kama mtu siku hizi anakimbia kutokuitwa mama, anapambana na shetani. Huku mimba ziko ndani zinalia, zingine ziko chooni zinalia. Na zingine zimechimbiwa ndani kwa watu fulani fulani. Anakimbia wito wa kuitwa mama. Unajua kuitwa mama ni wito, eh? Kwa sababu kuna mtu mwingine anapenda familia kwa kumtumikia Mungu pamoja na familia yake. Ndio maana lile andiko aliloandika Yoshua akasema, mimi na nyumba yangu tumeamua kumtumikia nani? Akawaambia wale watu waliokuwa wanawaongoza, amueni leo mtakayemtumikia, kwa sababu mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Huu ni wito wa Mungu ndani yake, kwamba sasa amejaribu kwenda na hawa binadamu. Nikakwambia siku moja, afadhali utembee na watu kuliko utembee na binadamu, maana binadamu ni wanadamu. Geukia jirani yako, mwambie wewe ni binadamu au mwanadamu. Mwambie wewe ni mtu ama ni watu. Unajua ukitembea na watu hamfahamiani, eh? Huyu ni mtu wa watu simjui. Kwa hiyo tunapiga story wewe kwa damu, kwa damu akanipa soda, hanijui, hanidhuru. Lakini binadamu wenzako mnaimba kwaya, mnacheka, mnasali kwa pamoja mafungu ya 10. Yaani anakuwinda tu. Niambie siri ya mafanikio yako. Hujua kuna wito wa shetani ndani yake, na ni lazima wito wa shetani utimie, auwe maono yako. Lakini nasema maono yako hayatakufa mpaka yametimia katika jina la Yesu. Hayatakufa mpaka yametimia katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amina. Hata kama usiposema amina, lakini maono ya ndugu yako yanatimia tu. Amina. Wewe kama unakimbia majukumu ya wito wa Mungu ndani yako, sijui utajua ujui. Hello? Na usibahati kuja kuniambia niombee mtoto wakati unaenda kuwatoa watoto wako. Hey, you'll sing a new song you never sing before. Utaimba wimbo mpya hujawahi kuimba toka umezaliwa. Hii madhabahu itakushughulikia. Haleluya. Haleluya. Wenzetu wanasema utakula kuona. Yaani hauli lakini unaona unakula kwa macho. Hello? Lakini lazima Mungu ni wa rehema, atakurehemu, atakusamehe, atakurejesha. Lakini si ati kwamba eti udumbukie kwenye moto alafu useme Mungu ni wa rehema. Utajua hujui. Hello? Na sasa ikifika muda wa kuungua, uungue sawa sawa.
Ili ujifunze. Wanasemaga mtoto akililia wembe mpatie. Ikimchacha kidogo, mama ni moto, mwambie eh. Unajua ni moto eh? Geuza miguu mifupi kama ya kwangu, tulia sasa. Halo? Haya, andika sasa. Anasema vita maana yake ni nini? Ili siku moja kama unakwenda kupambana na mtu, nitakuchinja. Mara uchinjwe wewe. Halo? Lazima unapojua unakwenda kupambana na mtu, vita ni kitu gani? Usiende kwa sababu ni shujaa. Unajua kuna watu wa serikali wakiandaa jeshi, jeshi anakuja tu anakuangalia, unaongea, unafanya mambo yako, anasema huyu hapa najua mali nikimpinya tu kidogo, sema mambo mengine anatulia silence. Halo? Vita maana yake ni nini? Anasema vita ni mapigano au kupigana na makundi mawili. Kuna mtu vita vyake anapiga vita umaskini. Kuna mtu anapiga vita vyake ni kupiga ujinga. Maana umaskini na ujinga ni vitu viwili tofauti. Umaskini una akili, unaweza kujishughulisha lakini usishughulishi. Lakini kuna mtu mjinga anasaidiwa kuambiwa tunakaaga hivi. Huwa tunasave fedha yetu namna hii. Tunatembeaga namna hii. Huyo ni mtu mjinga, anafaa kufundishika. Si ndio walimu mlioko mahali hapa eh? Kuliko ukae na mpumbavu, kwa sababu mpumbavu ni mjuaji kuliko mwalimu. Na ukitembea na mpumbavu, jifanya uelewe, alafu mwambie ngoja kidogo nichukue tiketi. Unamwacha ili ulimwengu umfundishe. Mtu mmoja akaulizwa asiyefunza na mamaye, akasema mama yake sio mwalimu. Sasa utajua dunia hii kama sio mwalimu, itakufundisha tu. Halo? Wakasema sikio la kufa, wakasema mzazi hakuweka dawa. Sasa maana yake ukiona mzazi anakusoka kwa fimbo, ujue ndo anakuweka dawa sasa kwenye sikio lako. Halo? Sasa angalia vita vya kwanza tunavyoviangalia. Anasema unapigana na nani? Unapigana na nani? Sikiliza, ni vizuri kwanza ukajua unapigana na nani. Ukishajua unapigana na nani, unachukua hatua kujua nguvu zake zinatoka wapi. Kwa sababu kama unapigana kwenye ulimwengu wa roho, kupiga ulimwengu wa giza, ama mtu anayekushambulia kwenye uchumi, ni vizuri kwanza ukajua kwamba hivi vita vyangu vya uchumi chanzo chake ni nini. Ukishapata chanzo, unakuja kutafuta sasa solution. Pata solution, ujue asili ya nguvu. Unashughulikia nguvu. Huwezi kupigana na mbwa, shughulika na nguvu ya mbwa. Ili uweze kumkamata mbwa, mnyime chakula siku 3. Akiregea, unamvika mnyororo, unampeleka porini, jangwani. Halo, umeshajua asili ya kitu unachopambana nacho. Shida unapopigana na adui, hata kama yuko hapa, shughulika na nguvu zake. Usimwendee mtu physical ama usimwendee mtu life. Tembea kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana nikasema hivi, rafiki nakupenda lakini sikuamini. Maana yake wewe unapambana na mimi, unakwenda kwa mganga, unapiga uchumi wa mtu, unapiga afya ya mtu, unapiga hatua ya mtu. Mimi sipigani na wewe, ninapambana na nguvu za kiganga. Zitafeli katika jina la Yesu, zitaachia uchumi wako, zitaachia amani yako. Sema fire. Wageni karibuni, tunasemaga sisi fire. Hello? Akiingia kwako, kama ni ndugu yako, kama ni mke wako, na kama ni mume wako, sema lakini shauri yako. Ili ukikosa mimi siko. Hello? Kwa hivyo ninataka nikwambie, ingia rohoni sawa sawa. Unapotembea usitembee kama kuku aliyekatwa shingo. Maana kuku ukimkata shingo anakimbia kwanza, akafia kushoto. Jua nguvu za mtu unayepambana naye. Na usipigane na mtu, utanikoma, utajua hujui. Na kweli utajua hujui, lakini atakushughulikia kama mpira wa kona. Sasa kama mtu unapambana naye, ana kiatu chako, ana nguo za ndani, ana nywele amekuibia, ana kucha amekuibia, amekuibia mpaka na fumacho fumacho, mpaka na kisimati chako. Alafu naambia nataka kujua utajua hujui. So Hivi mwenzako ameshika mpini, alafu wewe unashika makali, yupi atakayeumia? Naongea na wanafunzi. Ni yupi atakayeumia? Kwa sababu akishika yeye ameshika mpini akifuta, unaacha vidole. Unabidi tu tulie mwenyewe. Basi shoga yangu nisamee, basi ndugu yangu nisamee. Utapiga magoti bila kutaka. Lakini ukiingia kwenye ulimwengu wa roho, usiku ipatie kitanda likizo. Pambana na nguvu ya nyoka. Agiza nguvu ya malaika ndani yake. Hakikisha kwamba umetembea sawa sawa. Ameachia watoto, ameachia uchumi, ameachia chochote alichokishikilia kwa muda mrefu. Nisaidie kusema amina, mtu wa Mungu aliye hai. Unajua nilichokigundua, Mungu anaangalia utayari wako wewe, haangalii utayari wa adui amekushambulia namna gani. Hivi ukishakuwa tu tayari anakusaidia. Hello? Si unajua watu wanaosoma chuo kikuu kwamba unapewa tu notes unakwenda kusoma, au unapigwa lecture alafu hujui nani anayekutungia mtihani. Hello? Kazi yako ni kwenda kuandika mtihani. The same class 7, even form 4. Unaandika tu mtihani wako, unasoma vitu vingine hujui hii itatoka, hii haitoki. Lakini unakesha, utafikiri unamsubiri Yesu aje saa hiyo hiyo. Na huku mtu anaweka roho reani, Mungu wangu usinikumbuke jamani. Akiota kidogo definition ya biology, hiyo hiyo anakariri siku mbili. Yaani nakwambia utaona tu kwenye summary yake andika what is biology, what is physics. Yaani ana rewind all the time. Kama akisoma history kwa wakati mwingine utashangaa ameandika definition ya biology kwenye definition ya history. Ujue ilivyokaa kichwani. Yaani na yuko tayari akienda kitu cha kwanza akihisi kutoka mahali fulani, anaanza kwanza kusoma hilo somo, alafu kesho baadaye anasoma masomo mengine. Unaambiwa kesha na moyo wako. Halo? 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 Ndivyo ilivyo. Halo? Ndivyo ilivyo. Ukihisi tu kwamba kuna kitu mahali, ingia kwenye ulimwengu wa roho, pambana. Mungu anaongea kwa njia ya ndoto. Utaanza kushangaa vitu vinachomoka vyenyewe, vinaachia uchumi, vinaachia maisha yako, vinaachia uwezo wako, vinaachia umiliki, vinaachia utawala, vinaachia chochote. Hata kama huelewi, Mungu anasema na kila mtu kwa njia ya ndoto, kwa sababu watu wote ni watu wa Mungu. Hakuna mtu wa shetani, hakuna mtu wa devil, watu wote ni watu wa Mungu. Haleluya. Amen. Geukia mwenzako mwambie changamka. Isiku tunaongea na mtu mwingine anakunywa chai hapa. Na mkate anaacha kwenye kabati. Anawaza mkate utakuta kweli, utakuta kama usipokuta wamekula familia yako. Haleluya. Mgeukie. Mwambie acha kuwa busy kama saa ukutani. Wapendwa katika Kristo, utashangaa mtu anakuangalia kumbe hakuangalii. Ameshafika nyumbani, ameshapika chai kwa mawazo, mwingine anakunywa chai mezani, amewaza kwamba nikitoka hapa naenda kwa rafiki yangu, napoteza muda. Usipoteze muda. Huo muda ambao unakwenda kupoteza, lala kidogo, ukiamka unakwenda kufuga kuku. Akifuga basi kuku wa mawazo. Hello? Nipe mkono wa shirika wewe. Wewe pale nipe mkono wa shirika. Wewe. Na wewe hapo. Nipe mkono wa shirika. Chepe Yesu makofi. Hebu weka mikono yako hivi. Hebu jinyoshe, jinyoshe kidogo. Jinyoshe. Hebu jinyoshe. Hebu jiachie kidogo. Hebu jiachie kidogo. Sema fire. Ndio umeamka sasa. Sasa tuona kwenye kipengele kingine. Vita vinatoka wapi? Kuna watu wengine vita vyao vinatoka pale tu unapoajiriwa au pale tu unachukua hatua kujitengenezea maisha. Kwa hiyo andika, vita vinatoka wapi? Haleluya. Vita vinatoka wapi? Kwa nini kabla hujaanza hatua kutafutia maisha mbona hakuna vita? Kulikuwa vita njiani, kila mtu anakupenda, anakuona wa thamani. Lakini baada ya kujikwamua kwenda kukopa mkopo, ukanunua tu bodaboda ukaweka njiani. Bodaboda tu ukaweka njiani. Oh, mengine akazaliwa. Haujakaa sawa. Ukaajiriwa tours. Najua ni mshirikina, ameenda kwa mganga, Oh, wewe siku usiende kwa mganga huyo akupe ili ushirikina ukajiliwe tu wewe. Kwa nini usiende? Yaani mwanao akawa mwalimu tu. Oh, ameonga, mtoto wake akawa mwalimu. Kwa nini usiende kwa mwalimu wewe? Vita vinatoka wapi? Yawezekana vita vyako pale unapoamua leo kwamba ninapiga hatua kufanya jambo fulani, vita vikaibukia hapo. Lakini sikupe shida. Wewe fanya kazi kama mchwa, matokeo yao ama mafanikio yako ndiyo majibu ya maadui zako katika jina la Yesu. Ndiyo majibu yao. Wewe fanya kazi tu. Wewe fanya kazi. Wewe fanya kazi. Usiangalie mtu. Na kama umejitahidi kufungua saluni tatu, saluni ya kike, ya kiume, hata kama ni mwanaume fungua tu. Wewe ajiri watu. Wewe kazi yako mpe tu mtu account, mwambie kwamba ikifika Jumamosi weka shilingi 70,000. Hiyo utakayochukua chukua. Kwa hiyo akiingiza 300,000 unakuja kufanya survey kwamba watu wanazidi kuongezeka. Unampandishia dau 150,000. Kila Jumamosi 150,000. Kwa hiyo atapambana ajue hajui. Ndio njia kumpa mtu competition. Haleluya. Kazi yako uruhusiwi kupambana na adui yako, pambana na nguvu zao. Kitu cha kwanza, usiwe mtu mwongeaji sana. Usiwe mtu mwongeaji, wewe nyamaza kimya. Fanya kazi, tulia. Wewe mwamkie tu mtu. Hata wakati mwingine ukinyamaza ni jibu pia kwa maadui zako. Kunyamaza sio kama umekufa. Ukinyamaza pia ni majibu kwa maadui zako. Mwambie tu shikamoo, habari za sasa hizi. Usisalimie, sawa tu. Usitake shari. Wewe ingia jikoni, pika chakula chako, kama ni mama ntilie pika, kama ni dukani, kama ni mwalimu fundisha. Ujue kila mtu ana baba yake na mama yake. Huyo unayekaa naye ni mtoto wa mama mwingine. Ujue amelelewaje? Wengine wamelelewa kijeshi jeshi. Kwa hiyo ukitembea naye atakubutua kama hata kubutua siku nyingine. Hello? Akipita na wewe anapita kama fuso. Kwa nini? Amefundishwa kijeshi. Akipita hivi analo mwiko, hivi kofi, hivi mateke. Kwa hiyo akitembea na wewe lazima ujue unatembea na nani? Unatembea na jeshi la Frelimo. Hello? Hello? Kwa hiyo sita kusema oh, ananichukia, mara ananipiga kikubwa. Ndivyo alivyolelewa. Kwa hiyo akipita na wewe rup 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 rup. Hello? Nilikwambia mwanzo semina juzi. Huku ukiingia kwenye ndoa huku nje hamjaona ndio hani ndio sweet. Lakini ukiingia kule hujui unamwambia hani nani. Hello? Naongea na watu wazima. Naongea na watu. Kwa hiyo hujue namna ya kuendesha gari lako polepole. Ukiona maji yanakuwa na pressure, wewe nyamaza kimya tu, wewe tulia tu, tulia tu. Wewe jidai. Mafika kigombana sawa sawa siku hiyo, wewe chukua dekio deki, kama nyumba kudeki fagia fagia hapo nje, mwagilia mwagilia maua, ingia chumbani shukuru. Akakuwa naomba kitu gani? Samahani, nilikuwa naomba tu Mungu anisaidie katika maisha yangu, sio kwa ajili yako. Lakini unamsogeza kwa Yesu polepole. Unamsukuma kwa Yesu polepole. Unamsukuma kwa Yesu polepole. Unamsukuma kwa Yesu polepole. Siri ya watu wawili, Mungu ataingilia vita vyako. Vita vyako vinatoka wapi?
Amen.
Halafu ukishajua mtu anang'ang'ania gari lako, haina haja ya kupambana naye. Wewe mpeleke madhabahuni, njoo hapa. Piga magoti hapa. Sulubu baki eleweke. Haleluya. Vita vyako vinatoka wapi? Kuna watu wanatembea na manyoka. Yaani ukimgusa tu kidogo utajua hujui. Yaani anakwenda kuchukuliwa watu wa vidole juu. Wanakusuta, unapata pressure, usijue imetoka wapi. Angalia mwenzako wewe. Usiulize kama moyo. Na wacha magari ya watu waliotengenezwa kwa raha zao. Ukiona gari la watu na bodi safi, ujue limegharamikia hilo gari. Usiwache tu. Halo? Ile mkono wa shirika hujakasirika. Yaani kama hujahuzunika tu nipe mkono wa shirika. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kwa hivyo usipambane na adui yako kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Jifunze kunyamaza kimya. Wewe mweleze tu Yesu. Ikishindikana wakati mwingine, wewe pita tu, mwambie Yesu nisaidie. Hata hili nalo litapita tu. Nyamaza kimya. Ile akikugusa mwambie ili nimewahi kukusemeshaga. Niliwahi kukutusi? Wanipigia kazi gani? Yaani akikupiga ama akikutusi ndiye muhusika na nani? Na gari. Sema gari. Haleluya. Na hapa kuna washirika na washirikina. Na hapa kuna washikwa na washikaji.
Haleluya.
Amen.
Usigombane naye. Si ajabu una nguvu ya ugali. Mwenzako ana nguvu mbili, ana nguvu ya shetani na nguvu ya ugali. Akikushika anakung'oa meno. Ukicheka meno yameng'ooka, usubutu kucheka. Siku hizi meno ya bandia hadumu mdomoni, tena yang'ati mua. Ya kazi gani? Halo. Geukia mwenzako mwambie samehe. Mwambie samehe. Mwambie peleka kwa Yesu. Vita vinatoka wapi? Haya, mshahara. Pengine nafanya kazi kwa mtu akipokea 100,000, utajua hujui. B, mavazi. Mwingine akivaa vizuri, ui, ni kesi. Haya, mwingine magonjwa. Akipokea tu mshahara, magonjwa yanaibuka. Hiyo ni C. D, uchumba kwa mabinti au kwa vijana wa kiume wakianza kuoa. Yule hakufai. Nakwambia yule hakufai, tunajua skendo zake. Skendo zipi? Hafai. Sasa kama hutaki mtoto wa mwingine jamani aoe, una shida gani? Utakwenda kwa mwali wake. Halafu ni watu wazima na akili zao. Unamchafua mtoto wa mwingine. Leo utamsafisha katika jina la Yesu.
Amen.
Utakwenda kuolewa katika jina la Yesu.
Amen.
Huyo siweke kazini, huyo ni jambazi. Aliwahi kuibia kitu gani? Yaani hafai, ni tapeli. Aliwahi kutapeli kitu gani? Maskini anguka toka Dar es Salaam chuoni, kasha tafutiwa kazi hapo kidogo hapo, akaa hapo benki siku mbili tatu, unamchafua chafua tu. Subiri wako aanze kunani kutafuta kazi. Oh, watu waambieni tubandike mikono, kwamba futa kwanza maneno alafu tubu, ingiza watoto wenzako kazini, wakishaingia kazini tumuingize wa kwako. Halo? Hujui mwana mwenzako anauma ukimwachia kazi. Hakuna uchawi mbaya kama maneno, kumchafua mtu ofisini kwake ama kumchafua mwana wa mwenzako asioe ama asiolewe ama asipate kazi. Halafu nakimbia kwa mtumishi, niombea mtoto wangu jamani matatizo haya. Mimi nitakuuliza kwanza. Piga magoti hapa, mwambie kwanza mwana mwenzako. Oh, na tu Mungu naingia kazini, na muingiza nafuta maneno sawa sana Isaya 7:7 na muingiza kazini. Wewe usifute wewe. Usipofuta ataingia kazini akupa atabaki hapo nyumbani. Hello? Huu ni ujumbe wa ukweli. Nilikuwa naongea na mama mmoja, nikamwambia usiposamehe na kuwasamehe uliowachafua. Akasema ni kweli mtumishi, anasema ukweli. Mimi binti wa rafiki yangu nilimhakikisha hata kaa kazini, nikamuoa, nikamuingiza kijana wa wifi yangu kujitolea pale. Alikuwa ni nesi. Yeye akapata kazi, yule akakaa nyumbani. Akasema afadhali akae nyumbani. Kwa nini? Nilikuwa nina wivu. Yeye jirani yako. Mwambie rafiki. Mwangalie kwa macho, mwambie rafiki. Jipange sawa sawa. Mwambie mwache mwana wa mwenzako. Mwache aajiriwe na yeye. Ili amsaidie wazazi wake. Pengine babake amekopa hela kwenye kikoba na kwenye benki mpaka sasa hajalipa hata hela. Pengine mtu akiingia kazini wakatisha marejesho ya watu ili babake asifungwe, babake asipate pressure. Wewe umemfungia hapo nyumbani. Leo tunamfungua, anaingia kazini, hicho kifungo kinakurudia mwenyewe katika jina la Yesu. Kitakurudia mwenyewe katika jina la Yesu. Sema achia. Wacha wengine wafanye kazi kwa raha zao. Vita vinatoka wapi? Mbona hatupendani? Mbona hatuelewani? Mama yetu ni mmoja, baba yetu ni mmoja. Kasoro makabila. Hadi fulani siku hizi simuelewi. Yaani akitolewa hapa nitapata raha. Wewe ndio Mungu uliyemweka hapo. Kwanza atakapo kama mwiba, atakuchoma mpaka uokoke. Utaomba saa ngapi asipokuwa mwiba kwako? Na mimi namchochea kuwa mwiba moja, mwiba mbili, mwiba tatu, mwiba nne, mwiba tano, mwiba sita, mwiba saba, ili aone sawa sawa. Haleluya. Kuna wengine wasemi amina, lakini ujumbe umefika. Mimi ni daktari, nagawa dozi kulingana na wahitaji. Haleluya. Haleluya. Mwingine kutawaliwa na watu. Mwingine kutawaliwa na watu. Mwingine kutawaliwa na watu. Unakuta mtu anafanya kazi kwa mtu, rafiki anakutawala. Hili nimekuta huku. Mtu anafanya kazi, anapokea mshahara wake, rafiki anampangia. Mwezi huu tukashona magauni fulani. Yaani ufanya kazi wewe, mkashone gauni na mwenzako wewe kwa mshahara wako. Ah, jamani hela naenda kulipia ada. Tushone tu, Mungu atakupa nyingine.
Hafanyi kazi. Mgeukie mwenzako, mwambie wajinga ndio wali wao. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hawalitambui hilo. Sio mimi nimeandika, ni Methali imeandika. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Yaani wewe unafanya kazi kwa hali alafu unakwenda kula kwa Juma. Imeandikwa wapi? Hapana, sio kweli. Haleluya. Sasa angalia hii definition yake. Huyu mtu anatawaliwa na kitu gani? Na jini linalofanya ama linalomfanya mtu kutawaliwa. Kuna jini linalomfanya mtu kutawaliwa. Yaani huyu mtu hawezi kukutawala hivi hivi. Kuna majini kashikashi, kuna subiani, alafu kuna makata. Makata anakaa kwenye eneo la kumwaga damu tu. Halo? Unakuta wengine mimba zinaharibika, zinaharibika tu. Akiombewa mimba ikalelewa kwa maombi, anajifungua salama. Akiomba nyingine zinaibua tumboni. Hilo jini ndio kazi yake. Na anakaa mfumo wa nyoka, anakaa kwa mithili ya maumbo maumbo. Kwa hiyo uwe makini sana. Kuna mwingine anaitwa jini husna. Jini husna huwa anatawala kanisa ama anatawala mahali kuna uwepo wa Mungu. Anashangaa wakati mtumishi anafundisha, unashangaa unaongea hivi, anasemaje? Unapiga tu kelele. Au mtu mwingine ninafundisha huko kazini, huko tours, huko ofisini kwako, huko kwenye sekretario, huko unapika mboga nyumbani, mwingine anaosha watoto, anaogesha watoto, amekaa hapa, ameshapika chakula, ameshamaliza. Ndio kazi ya jini husna. Anakuondolea uwepo, usichukue pointi ya maana ya kukusaidia wewe kufika mahali unatakiwa ufike. Hello? Ndio kazi ya jini husna, yaani kupooza ibada. Hakuna mashangilio, humwelewi mwalimu na akuruhusu muelewe. Instead uingie umuelewe upate cha kukusaidia, unatoka umejaa. Sijamuelewa mtumishi. Sijui siku kwenda kwenye ibada hii. Oi, kuna wageni unayo, wafukuze hawa wageni. Halo? Halo? Haya. Unapigana na vita, unapigana na vita na kitu usichokiona na kinaitwa nini? Sasa mimi wakati fulani nikilala usiku naona vitu vya ajabu ajabu, napambana naye, lakini najua napambana na nani, kwa sababu Mungu ameshaniambia ni nani napambana naye. Haleluya. Kwa hiyo unapopambana kwenye huduma ya uimbaji, kwenye biashara yako, lazima uambie Mungu napambana na nani. Mwingine anaweza kupambana na nyoka tu. Yaani akiomba nyoka anapita mbele yake. Nyoka anapita mbele yake. Huyo sio nyoka. Hiyo ni ishara tu kwamba mimi nimekuja kwa mithili ya nyoka. Mwingine akawa na hoteli, nzi wakajaa to kwenye vyakula. Maana yake amechafuliwa kwenye hilo eneo. Unapambana na kitu gani? Mwingine anaweza akaenda kazini, ni kuchukiwa tu bila sababu. Unapambana na kitu gani? Hiyo ni aina ya maumbo ya hao viumbe wanaotumiwa na shetani. Mwingine anaingia kama ndege, mwingine anaingia kama nyoka, mwingine kama nzi, mwingine kama jongoo, mwingine kama rafiki yako aliyekufa miaka iliyopita, alafu anakuachia uchungu. Anajibadilisha kama kinyonga, lakini rafiki uliye naye anaweza pia akatumika akawa fimbo kwenye maisha yako. Usije ukamwamini mwanadamu, mwamini Mungu peke yake akudhibitishie ni nani aliye wa kweli katika maisha uliyo nayo. Yawezekana hapendi uwe na nyumba, yawezekana hapendi uwe na watoto, yawezekana hapendi uwe na usafiri, lakini asubuhi ya leo utakuwa nayo kimuume, hatake asitake, ninaachilia katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amina. Kwa nini uteseke? Usiku ulali, unatembea kama umechanganyikiwa, unafanya kazi, unasinzia njiani, halafu leo ukae ule mafao yako, wanakuwekea sukari kasoro majani. Hello? Dike jirani yako, mwangalie jirani yako. Mwambie jitahidi kazana. Mwambie jipe moyo. Mwambie usife moyo. Mwambie utafika tu. Mwambie jitahidi kaza buti. Tupambane. Hapa hakuna kuchoka mpaka mwisho wa safari. Tutaingia na vitu vyetu. Musa aliondoka kule Misri na kondoo na kuku na vibobori, kila kitu, na wale watu wakiwa salama wote. Hata wao lazima waondoke na vitu vyote. Utaondoka na magari yako, utaondoka na heshima yako, utaingia na familia.
Uchawi usitupe tu. Tupa tu ikusaidie. Maana yake itakutesa bure. Unashika mali ambayo ukifa baadaye mtoto wako hawezi kurithi. Harithi. Baba mmoja pale Arusha alikuwa tajiri, nasikia tajiri mkubwa sana. Lakini baada ya kufa, yani watoto hawajui password ya account ikafungwa. Wanakwenda kujieleza, hakuna mtu anayemuelewa. Sasa unashika vitu vya namna gani? Watu walikuwa kilala kwake kwenye nani yake, sitaki kutaja ni kitu gani. Wanakufa kufa tu. Lakini mwisho wa jambazi sio siku 30 tena, sio siku 40. Sio siku 40, ni 29. Ndo za mwizi. Usiogope auawe mwili. Ogopa wewe roho. Usiogope akutengane na Mungu. Usiogope akutengane na nani? Maana unaye wala huhakikishi, unatembea naye hapo ulipo uko na Mungu. Haleluya. Hata kama hatambui, hata kama hataki. Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, tuangalie kipengele kingine, kitabu cha Ufunuo. Okay. Andika pointi. Mungu anamfungulia Yohana kuwa vita anavyopigana chanzo chake ni mbinguni. Kuna mtu akimwona Mungu vita vinainuka. Lakini kumbuka kama Yohana amefunuliwa na Mungu kwamba vita vyake chanzo chake ni kwenda mbinguni, hata wewe vita vyako chanzo chake ni kumjua Mungu, na kumjua Mungu ni kumuishia Mungu, sio kuishia dunia. Haleluya. Kwa hivyo adui atakusukasuka duniani, atakusukasuka usifike mahali Mungu ametaka ufike, lakini utafika. Ataachilia malaika, atakulinda, atakutetea, atakupigania, utaingia hata kama hawataki. Nisaidie kusema amen. Inawezekana chanzo chako ni pale tu umeokoka, ukaanza kuombea watoto wako, wakafanikiwa, vita vikainuka hapo, isikusumbue. Wewe nyamaza kama mjinga. Maana yake mwambie Mungu, vita sio vya kwangu, vita ni vyako. Saidia kupigana. Ingia kazini tena. Haleluya. Haleluya. Ufunuo 12:12. Ufunuo 12:12. Nakimbia kwa haraka haraka. Ufunuo 12:12. Anasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Kwa hiyo ole wa ulimwengu, shetani yuko kila kona na anafanya kazi kwa uaminifu, muda wake ni mchache. Na ndiyo maana wakati unakwenda kupata ajali, unashangaa unaanza kuona picha fulani. Ukiona picha fulani kwenye safari, paki gari pembeni, shukuru Mungu. Utasema, mwalimu, kama niko kwenye gari la abiria, basi tunasafiri, nifanyeje? Hapo hapo ulipoinamisha kichwa, ita damu ya Yesu, kataa roho ya kifo. Maanake shetani masaa 24 yuko kazini, anakuinda. Yawezekana kuzimu inakutambua ni mtu wa namna gani. Kama kuzimu ilimtambua Yesu, nyota yake, heshima yake, umiliki na utawala, wewe ni nani? Yaani kabla hujazaliwa alishajua wewe ni mtu wa namna gani. Wewe ni mwalimu, wewe ni daktari, wewe ni profesa, wewe ni waziri, wewe ni waziri wa elimu, wewe ni nani, una kampuni gani, utakuwa na maono yapi? Alishajua. Kwa hiyo ana muda mchache na anakutenda kwa akili. Akikushindwa anakwenda kwenye uzao, anapiga mabinti, vijana wa kiume. Watoto wangu amekuwaje jamani, mbona sielewi? Vita ulivyo navyo sio vya kwako, peleka madhabahuni. Usipambane na watoto, wafundishe kama Biblia inavyosema, lakini usisahau kuwapeleka madhabahuni. Waingize madhabahuni kwa gharama, lazima wataachiwa katika jina la Yesu. Wataachiwa katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amina. Nipe mkono wa shirika. Nipe mkono wa shirika, mtumishi wa Mungu. Mwambie lazima utaniachia. Hata kama hamtaki. Sogea mbele yangu. Achia hatua yangu. Achia malango ya afya. Achia maono yangu. Achia spidi yangu. Sema narejesha. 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 Narejesha kibali changu. Vita hivi ni vyako shetani. Na anayepiga Yaani usiogope, unaye Yesu. Maskini usiogope, unaye Yesu. Hatakupigania. Mgonjwa usiogope, unaye Yesu. Hatakutetea hata hapo unapopita. Huyo nyoka anayetawala mashamba yako, huyo nyoka anayekutembelea kazini, huyo nyoka anayekutokea kwako, muda wake ni mchache, ataondoka katika jina la Yesu. Ataachia elimu ya watoto, ataachia kibali chako, ataachia umiliki wako. Sema achia! Ni kweli wamepima madaktari, hawaoni ugonjwa uliokuwa nao. Ni kweli macho yanakuuma, kichwa kinakuuma, wamepima madaktari, hawaoni ugonjwa wako. Hivyo ni vita vya muda mfupi tu kiroho, vitaondoka. Wewe kaza mwendo, ili mradi tu unajua unapambana na nani. Ukishajua unapigana na nani, pambana na hizo nguvu zake. Halo, acha kulia, futa machozi, vaa nguo zako, ingia kwenye shughuli, mtangulize Mungu. Fanya kazi kama mchwa, maana bado ni asubuhi, usiku waja. Fanya kazi. Umeajiriwa, hata kama unalipa shilingi 30,000, ungekaa nyumbani hiyo 30 usingeipata. Fanya kazi. Aliye na kidogo akikutwa anaongezewa. Fanya kazi, jitume mwanangu, pambana, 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 jitahidi, usife moyo, kaza moyo, kaza buti, pambana, songa mbele, Mungu atakutokea. Ole wa nchi. Ole wa nchi. Kama ole wa nchi, je, ole wa mbingu? Ni nani atakuingiza mbinguni? Ni nguvu zako. Kama unajitahidi kupiga umaskini vita, hata wewe Mungu atakutokea, atakutetea. Haleluya. Usikate tamaa. Wewe mnyokee tu Mungu, mwambie nikumbuke katika maisha yangu. Popote ulipo, unasafiri, mwambie Mungu nikumbuke. Neno hili litakusaidia siku moja, itakupata uko kwenye safari. Mwambie Mungu nikumbuke, usinisahau. Katika wale waliotwaliwa, mimi sijafa, nimekulipa kitu gani? Mungu nikumbuke. Unapopita mahali pagumu, kwenye misukosuko ya kazi, watoto wako hawaeleweki, mwambie Mungu nikumbuke, atakukumbuka. Usiangalie madhaifu uliyokuwa nayo, maana yake Mungu angeangalia madhaifu yetu hata hakuna mmoja angeweza kubaki, lakini Mungu ni wa huruma, mwambie Mungu nikumbuke. Hivyo ni vita vya kiroho, utavimaliza tu. Kuna hali fulani unaishi, hupendi kuacha, lakini mwambie Mungu nikumbuke. Utaacha tu siku moja, siku usioifahamu, utaacha tu pole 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 pole. Hizo ni hatua, zile hatua tatu ama hatua nne za mtoto, utaziacha tu. Mwambie Mungu nikumbuke, hata hili litanishinda. Mungu nikumbuke. Atakukumbuka, atakutokea, atapambana, atakutokea, atapambana, atakutoa, atapambana, atakushindia. Nisaidie kusema amina. Kitabu kile cha Ufunuo 13:1. Ufunuo 3:1. Anasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na pembe 7, na ya juu pembe zake, na ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Yule nyoka amebeba mambo ya aibu. Mambo ya aibu. Ukimwona nyoka siku zote lazima tutaaibika. Na vita vya nyoka havikuanza kwako, ilianza kwa Adam na Eva pale bustanini. Kwa hivyo leo ukimwona nyoka amebeba makufuru, amebeba asili ya kukataliwa, lakini pia asili ya uongo. Halo? Kwani nyoka kama si muongo, mbona alimdanganya Adamu na Eva? Anaulizwa, kwa nini umekula tunda? Akasema, ni nyoka amenipa. Nyoka ametoka wapi? Nyoka ndo amenipa maagizo. Mgeukie jirani yako. Mwangalie pole pole. Mwangalie tu mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu, mwangalie. Timiza maagizo ya mwalimu. Mwambie nyoka ndiye aliyepewa maagizo ama ni wewe mwanadamu? Sasa kwa nini usikii ukiambiwa kitu? Halo. Anaulizwa Adam, anasema ni yule mwanamke ulionipa. Mwanamke anaulizwa anasema ni yule nyoka. Hasa sijui nyoka ametoka wapi. Kuna wengine wanatembelea na nyoka usiku, wanaongea na manyoka.
Anakuambia nimemwona jana mamangu ametoka live. Mamangu aliyekufa miaka iliyopita akaniambia angalia watoto. Akaja mithili ya nyoka, nikampa maziwa. Wengine wakampa pombe ya asali. Wengine wakampa ile pombe inaitwaje? Inaitwaje? Kidukure. Hiyo kidukure. Kedure. Hiyo hiyo. Na hii kedure imemaliza watu wengi sana. Hello? Hivyo ni vyakula vya mizimu. Ukishamwaga chakula chini chochote kinachowakilisha chochote, hata maziwa, chakula cha mizimu. Na kwa vyovyote lazima atakukamata tu. Hello? Lakini ninakuhakikishia katika Mungu hautakwenda motoni. Mungu atakupigania hata katika hali ngumu ulionayo. Mungu atakupigania tu. Mwisho wa siku utashinda katika jina la Yesu. Haleluya. Mambo dada atulie. Kwa hiyo wakati mwingine kuna makufuru, unafanya kazi kwa bidii, unafanya kazi kwa moyo, lakini bado tu watu wanakudharau. Unamsaidia mtu, unampa chakula, anakuambia humpi. Huyo ni nyoka, amebeba asili ya makufuru ndani yako. Kwa hivyo ukiona mtu unampa kitu anakufuru chompa, usiogope, mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu aliyekuwa anafanywa haya yote ni wewe, kwani hujajiumba. Mungu amekuumba lakini yeye hajaumbwa. Hello? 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 Mwambie mwenzako hujaumbwa na mtu yeyote. Mwambie aliyekuumba ni Mungu. Kwa hiyo mwambie binadamu mwenzako asikusumbue, wewe msamehe tu. Hello? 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 Jiangalie mwenyewe. Sema mimi fulani najisamehe. Yaani niangalie mimi, sema najisamehe pale ambapo niliwahi kusema siwezi wakati bado naweza. Nimejikufuru, nimejidharau, nimejidhihaki, lakini Mungu nisamehe. Leo nimejisamehe kwa jina la Yesu, na nimesahau yale yote mabaya yaliyokuwa ndani yangu, yaliyonisukasuka. Nikakusahau Mungu, nikadharau kazi yako. Sijajiumba, umeniumba wewe. Sema amina. Ndani ya mioyo yetu tuliowabeba, tunashindwa kuwaachia, wametushambulia. Yesu tupiganie, Yesu tutetee. Hata hapa tulipo ni kwa sababu yako, ni kwa sababu yako. Hatuwezi peke yetu. Tupiganie Yesu, njoo tutetee, njoo tupiganie, njoo tupiganie. Ingia gharama katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu. Mungu, vita hivi yako peke yako, pigana Yesu. Huyu hapa ana vita vya watoto, huyu hapa ana vita kazini, huyu hapa vitu vinamharibikia mara kwa mara, huyu hapa anatamani kuona uso wako. Kumbuka huduma aliyo nayo Yesu, hawezi kupigana mwenyewe. Huyu hapa ndoa yake inasuasua. Yesu mwana wa Daudi, wakumbuke, wasaidie. Tetea heshima yake aliyo nayo, tetea kazi zake alizo nazo Yesu.
Gonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu una